Vision TV, bridging ideas to reality.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kufuatia kuadhimisha siku ya wajasiriamali duniani, tulipitia mambo mengi na kupendekeza Trademark Africa, kwa maana kwamba mkurugenzi wake ajumuike nasi na kutoa neno la ufunguzi, kwa kuwa shughuli wanazofanya Trademark zina uhusiano wa karibu na majukumu yanayofanywa na SIDO. Huu mfanano wa karibu umetufanya tuone kwamba unajengwa juu ya malengo ya kuwahudumia wajasiriamali wadogo na wakati, kwa maana kwamba biashara ndogo na biashara za kati. Lakini msingi pia unawawezesha wajasiriamali tulio nao kuhakikisha kwamba tunaimarisha mazingira ya kibiashara, lakini na miundombinu yake, kupunguza vikwazo vya biashara. Hii kazi wanafanya watu sana wa Trademark Africa, na ukiangalia malengo ya SIDO yanaendana. Tukajua huyu mgeni rasmi atatusaidia kufungua vifungo fulani fulani ambavyo tunavyo, lakini pia kuongeza ushindani. Hizi kazi wanafanya sana watu wa Trademark Africa na SIDO, ukiona mfanano wake unakwenda kwa karibu mno. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuchangia katika kukuza uchumi wa viwanda, bado uhusiano wa kimajukumu unalenga kuboresha miundombinu wezeshi ya biashara katika maeneo ya mipakani ili kukuza biashara za kikanda na biashara za kimataifa. Kwa umoja, taasisi hizi zinawezesha wajasiriamali kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa katika nchi yetu kwa kuleta teknolojia bunifu na kufanya TEHAMA kuwa muunganiko mkubwa wa kufanya biashara katika nchi yetu. Pamoja na kufungamanisha masoko yetu yote ya kikanda na kimataifa kwa shughuli na bidhaa za wajasiriamali ili kufikia lengo la kiufanisi na kuongeza mapato, lakini kuzalisha ajira na kuchangia pato la taifa. Ndugu mgeni rasmi, kuwepo kwa siku ya wajasiriamali wa biashara ndogo na za kati duniani, yani SMEs World Day, ni muhimu ili kutambua mchango mkubwa wa wajasiriamali katika kukuza uchumi, lakini kuongeza ajira na kupunguza umaskini. Hii ndio siku yao, Mheshimiwa mgeni rasmi. Siku hii inawapa wajasiriamali heshima kubwa na kuwapa motisha wajasiriamali kwa kazi yao ya ubunifu, lakini ujasiri na uthubutu wa kufanya biashara na kuendeleza biashara licha ya changamoto nyingi wanazokutana nazo katika ufanyaji wa biashara. Vile vile hii siku ya wajasiriamali duniani ni jukwaa la kuhamasisha sera na mazingira wezeshi ya biashara. Ni jukwaa la kuimarisha uhusiano baina ya wafanyabiashara lakini na watu waliobobea katika eneo la biashara, kukuza ushirikiano kati ya sekta binafsi na umma, pamoja na kushirikishana maarifa na teknolojia kwa maendeleo endelevu ya biashara katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo linafanya kazi kama mlezi na mwendelezaji wa wajasiriamali nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali zinazolenga kuboresha miundombinu ya biashara ili kukidhi mahitaji ya sasa ya wajasiriamali na kuendana na mabadiliko ya kiuchumi ya kiteknolojia yanayotokea kwa sasa katika nchi yetu. Na kwa kufanya hivyo, tunafanya uendelezaji wa teknolojia na viwanda. Tunahakikisha kwamba viwanda vyetu na biashara zinazingatia teknolojia ya sasa, hasa teknolojia ya TEHAMA. Lakini pia tunatoa mafunzo ya biashara na kuhudumia wajasiriamali katika maeneo yao kwa kupeleka elimu ya ugani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajasiriamali wametapakaa maeneo mengi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ili kuhakikisha kwamba tunawafikia hata ambao hawezi kufika katika ofisi za SIDO, tunaanzisha elimu au huduma za ugani ili kuwafikia wale wajasiriamali mahali walipo, kuhakikisha kwamba uzalishaji wao katika maeneo ya nyumbani mwao, yaani wale wanaozalisha kwenye majumbani, Katika maeneo mbalimbali tunawafikia pale pale mahali walipo kwa kutumia hizi huduma za ugani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunatoa huduma ya masoko, habari na uwekezaji kuhakikisha kwamba hawa wajasiriamali katika kupata taarifa za masoko, katika kuwaunganisha na kuhakikisha wanatumia soko la ndani, lakini soko la kikanda na soko la kimataifa, tunatafuta habari mbalimbali na kuwaunganisha wajasiriamali ili waweze kutumia fursa hiyo ya soko. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa pia huduma za kifedha kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo yenye riba nafuu, na mikopo inayotolewa na SIDO kwa wajasiriamali inaanzia 9% kwa maana kwamba riba mpaka 13%, kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa ambao hawana mitaji wana uwezo wa kupata kiasi kidogo cha kuendeleza au kuanzisha biashara zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu yake ya kuendeleza viwanda vidogo, kufanikisha azma ya Tanzania ya kufikia uchumi wa viwanda, SIDO imekuwa ikitumia dhana mbalimbali za kimkakati ikiwemo dhana ya wilaya moja bidhaa moja, kwa maana kwamba ODOP, one district one product, kuhakikisha kwamba tunakuwa na bidhaa mahiri katika wilaya tofauti tofauti hapa Dar es Salaam na katika nchi yetu. Lakini pia tuna kongano bunifu ambalo hili kongano bunifu linasaidia sana kwa ajili ya kuimarisha ubunifu na ushirikiano wa wajasiriamali katika maeneo ya viwanda na maeneo ya biashara, huku akitumia dhana ya kaizeni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wenye tija pamoja na kitamizi ili kuibua mawazo bunifu ya kibiashara, huku tukiwasaidia kupata miundombinu wezeshi kwa ajili ya kufanya huo ubunifu kwa kukuza biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa sekta binafsi kuwa kama kiongozi au kama muhimili mkubwa wa uzalishaji wa bidhaa na utoaji huduma katika nchi yetu ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje, sekta hii inaendelea kuwa mwajiri mkuu na nyenzo ya msingi katika kukuza viwanda nchini Tanzania. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaikuza hii sekta binafsi kama muhimili mkubwa wa nchi yetu kwa ajili ya kuzalisha ajira, lakini kuzalisha bidhaa zilizo bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kuimarisha na kujenga sekta binafsi imara kuelekea uchumi unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2030. SIDO inachukua hatua mbalimbali zenye tija. Hatua hizi zinatekelezwa sambamba na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kujenga taifa lenye uchumi wa viwanda ili tuweze kuzalisha bidhaa bora na kutumia masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada kubwa SIDO ilizofanya kwa kipindi cha mwaka 2023 2024 hadi mwaka 2025 tumeweza kuzalisha au kuwafikia wajasiriamali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam pekee 2973. Aidha, jumla ya mikopo iliyotolewa kwa wajasiriamali waliofikiwa imefikia milioni 703,068,000. Kwa kipindi hicho, Mheshimiwa mgeni rasmi, viwanda vipya 216 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam vimezalishwa na viwanda 187 vimerasimishwa, kwa maana kwamba vimepata zile nembo za ubora. Pamoja na jitihada kubwa za shirika la SIDO kuwafikia wajasiriamali, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi zimeendelea kufifisha juhudi za kurasimisha wajasiriamali walio wengi pamoja na bidhaa. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukosefu wa maeneo maalum ya kufanyia kazi kwa wajasiriamali, huku sheria zikitaka maeneo ya nyumbani yasitumike kwa kiwango kikubwa. Pamoja na SIDO kutoa maeneo ya viwanda kwenye baadhi ya maeneo yetu, bado kuna uhitaji mkubwa wa maeneo yaliyopangwa ya kufanyia kazi au ya uzalishaji ili kuwawezesha wajasiriamali kufanikisha upatikanaji wa nembo za ubora kutoka katika mamlaka za udhibiti na mamlaka nyinginezo. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapendekeza tuendelee kuhudumia viwanda vya majumbani, lakini tuendelee kujenga mitaa ya viwanda ili kuhakikisha kwamba ile mitaa inatumika vizuri, huku tukiendelea kuwajenga uwezo sambamba na wajasiriamali wanaozalishia katika maeneo yao wanayoishi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya pili tunayokutana nayo ni vikwazo vya ufanyaji wa biashara, hasa biashara za nje. Tunakutana na vikwazo vingi wale wajasiriamali wanaotaka kupeleka bidhaa zao nje. Vikwazo vimekuwepo vinavyoathiri wajasiriamali wafanya biashara kushiriki moja kwa moja na kikamilifu katika soko la kikanda na soko la kimataifa. Tunasema easy of doing business imekuwa na changamoto kubwa. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na urasimu katika kupata vibali na nyaraka mbalimbali za usafirishaji, lakini gharama kubwa ya kuvifuata katika maeneo tofauti tofauti katika nchi yetu na upatikanaji mdogo wa taarifa sahihi za masoko ya nje na ndani. Vile vile viwango vya ubora vinavyohitajika na vifaa na bidhaa za ufundi vimekuwa havipatikani kwa wakati. Changamoto hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaenda pamoja na miundombinu isiyojitosheleza kama vile maghala, lakini huduma za forodha kuchukua muda mrefu sana kwa wajasiriamali hawa kuweza kupita na kuuza bidhaa zao nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote yanaathiri ushindani wa bidhaa katika masoko yetu ya kikanda na hivyo kuwa na urari mdogo wa uuzaji bidhaa katika masoko haya ya Afrika, masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapendekeza kwamba tuwe na miradi zaidi ya kuwapa uwezo au ya kujengea uwezo tukishirikiana na sekta binafsi na sekta ya umma na mashirika yasiyokuwa ya serikali, ili tuwe na miradi endelevu ya kuwahudumia wajasiriamali wengi zaidi waweze kufikia hizi fursa za masoko ya nje. Changamoto ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni bidhaa zinazozalishwa kuwa na ubora hafifu ambao unashindwa kupita katika taasisi za ubora, hivyo kurudisha nyuma maendeleo na juhudi za SIDO kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya bidhaa inaingia katika masoko ya kikanda na masoko ya Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, ninaomba sasa nichukue muda huu nikualike uweze kusema kidogo pamoja na neno la ufunguzi ili kuhakikisha maadhimisho haya ya siku ya wajasiriamali duniani yenye kauli mbiu ya kuchangia kufungua fursa na kuchangia ukuaji wa viwanda vidogo na vya kati inaadhimishwa leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maneno ya utangulizi, nikukaribishe sana uweze kuzungumza na hadhara hii, lakini pia uweze kutoa neno la ufunguzi wa siku ya leo mbele ya wajasiriamali waliopo. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba sana wajasiriamali wote watupungie. Wajasiriamali oye! SIDO! SIDO!
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.